Mambo vipi? Mimi naitwa Ricky, karibu sana kwenye E-Talk ya Rick Media Entertainment Talk. Tuko hapa tunazungumza kuhusiana na mambo mbalimbali ya burudani. So huwa tunakutana na wasanii, wadau mbalimbali wa sanaa, lakini pia watu ambao wanafanya vitu ambavyo kinamna fulani huwa vinahitajika pia kwenye sanaa. Na leo niko na mwanasheria hapa kutokana na kitu ambacho kimetrend sana juzi kati hapa cha mambo kudhulumiana wimbo. Msanii huyu anasema kwamba amechukua idea yangu na nini na nini. So kuna mambo ya copyright, mambo ya nini, kidogo uelewa kwa wasanii inakuwa ni changamoto sana. Nikasema si mbaya, acha nikutane na mwanasheria angalau atupe mafaili kuhusiana na mambo kama haya, jinsi gani ambavyo unaweza ukafile kuhusiana na mtu aliyechukua haki yako, wasema intellectual rights, ndio, na vitu vingine kama hivyo. Mimi naitwa Ricky, nikukumbushe tu kwamba nadhaminiwa na Mtash Motors ambao ni wauzaji wa magari. Unaweza ukacheki wapo pale Akachube Road jijini Dar es Salaam. Wanapatikana Instagram kwa jina moja tu la Mtashi_Motors, lakini pia bila kuwasahau Magic Builders International ambao ni wauzaji wa bidhaa za ujenzi kama vile White Skim Wall Putty ambao inatumika kupaka kabla ya kupaka rangi, lakini pia wako na Magic Gypsum Board ambayo ni gypsum board nzuri na imara ambayo inaweza kudumu kwa muda mrefu sana, lakini pia husaidia mambo mengi sana pale ambapo kwa nyumba yako utakuwa umetumia Magic Gypsum Board, kwa sababu pia kazi yake sio kama gypsum board pekee, bali unaweza ukaitumia kwenye kutengeneza furnitures mbalimbali kama vile showcase na vinginevyo vingi. Niko na my brother hapa ambaye yeye ni mwanasheria, tutamfahamu zaidi, lakini pia kufahamu yale ambayo nimeamua kuja kuzungumza naye. Mambo vipi mzee?
Shwari brother.
Uko fresh kabisa?
Ah, fresh kabisa.
Kwa jina si unaitwa nani?
Okay, kwa majina anaitwa David Felix.
David Felix.
Naam.
Okay, ni mwanasheria eh?
Ni mwanasheria.
Okay, sawa. Nashukuru sana kupata time yako kuzungumza na wewe hapa kuhusiana na mambo ya kisheria, lakini basically nahitaji tu base kwenye mambo ya burudani huku ya muziki. Of course nilikutana na comment yako kwenye post ilikuwa ni ya Baddest kuhusiana na hili swala kwamba huyu anasema idea nilitoa mimi na nini na nini, ukatoa ushauri wako pale. Nikasema si mbaya, huyu mtu anaonekana ni mtu ambaye anafahamu mambo haya hasa. Unaweza ukawa mwanasheria lakini wanasemaga kuna wale wa entertainment, kuna wengine sio na deal na mambo ya biashara. Wewe ni kijana, najua unafuatilia sana entertainment.
Yeah.
Uliandika kwamba nadhani hii issue ya copyright
Infringement.
infringement imeshika kasi sasa.
Yeah.
Hii ni incidence ya tatu. I'm taking note of namba 1, issue ya Dulla Makabila na Billnass. Namba 2, issue ya Motra na Alufa kuhusiana na beat ya Mbwa Mwitu. Namba 3 ni hii. We have a long way to go kama Watanzania katika kuupa heshima muziki wetu. Ikiwa wasanii wenyewe wanashindwa kuiheshimu kazi kama sio biashara yao. My take is this should be seriously condemned. Tuchangamke katika kupromote artistic literacy, professionalism na maadili. Otherwise, wanasheria wenzangu, the future is brighter kwa upande IP law, music and copyright in particular.
Yes.
Kwanza nije hapa kwanza, umesema wanasheria wenzangu, the future is bright. Kwa maana kuna demand kubwa sana kwenye upande huu wa entertainment.
Brighter, yeah. Yes. Maana yangu ilikuwa ni hiyo. Kwa sababu awali nadhani hata ukiwauliza wanafunzi wengi ambao walikuwa wakisoma sheria, walikuwa focus yao iko kwenye fields nyingine kabisa. Hii branch ya muziki na issue za copyrights ama muziki na sheria zake vilikuwa havimo kwenye mindset zao, labda kwa sababu wanaona labda hailipi ama ni vipi, lakini sasa hivi naona trend inaonyesha kwamba hata huku pia kuna kitu wanaweza wakafanya,
Okay. Kuna hela huko. Kuna fursa kubwa sana.
kuna fursa.
Okay.
Yeah.
Sawa, wewe nataka unielezee tu kifupi. Unaonaje issue nzima ya sheria inavyokuwa applied kwenye upande wa entertainment hapa Tanzania? Kwa view yako, najua ni kijana unafuatilia muziki, unafuatilia filamu na vitu vingine.
Okay, sheria zipo. Sheria zipo na zipo kuregulate hivi vitu, sawa, lakini niseme labda watu ama wasanii pia focus yao waga haipo sana kwenye Kwenye hizi sheria zinasemaje ama zina provide kitu gani, kuna avenues gani wanaweza wakazipata kupitia hizi sheria ambazo zipo. Lakini sheria zipo.
Okay, ni kweli kwamba wasanii wanaogopa kuwa involve wanasheria kwenye mambo yao mengi kwa sababu ya kuogopa gharama? Gharama zimekuwa ni kubwa sana, au watu wana perception ambayo sio sahihi kuhusiana na jinsi ambavyo ukimwajiri labda mwanasheria pesa itakuwa ni nyingi sana na vitu kama hivi.
Oh, okay. Sidhani kama hicho ndicho kigezo ama sababu inawafanya wasi engage wanasheria. Ndio maana Ndio maana point yangu ilikuwa inabidi tukazane sana kwenye issue ya artistic literacy.
Nadhani shida ni nini?
Wasanii Yeah, wasanii wajitambue na waelewe kile wanachokifanya na biashara ya muziki ikoje kiundani.
Sogea kidogo mic.
Wapate kuelimika zaidi juu ya hichi kitu. Kwa hiyo mimi naona ni kutokuwa tu na ufahamu na hivi vitu vinakwendaje na kuto kuengage professionalism.
Okay. Ndio tatizo kubwa Okay.
Ndio tatizo kubwa. Yeah.
Sawa, kwa kesi hizi tatu ambazo umeziainisha hapa kwenye comment yako, issue ya Dulla Makabila, issue ya Motra the Future, lakini pia issue ya Rayvanny pamoja na S2Kizzy against nani anaitwa? Nani?
Nani?
Baddest.
Baddest, yeah.
Wewe tukianza kwenye issue ya Rayvanny, S2Kizzy na Baddest, kwa ulivyoona wewe shida iko wapi? Kwa kusikiliza pande zote mbili, kila mtu kazungumza kwa nafasi yake.
Na kila mtu kazungumza kwa nafasi yake. Lakini behind the curtain hatuwezi jua arrangement zao zilikuwaje. Kwa hiyo ni swali ambalo ukiniuliza mimi ama pia mimi nikakuuliza wewe, tunaweza tusiwe na majibu sahihi.
kwa situation ambayo Kila mtu kaieleza. Rayvanny kazungumza kwa upande wake kwamba ni kweli, yeye kasema idea ilikuwa ni ya kwangu. Sawa. Na sisi ndio tulipenda kushirikisha wewe, ila wewe ukachelewa kureplay.
At first alisema S2Kizzy na Baddest awali walikuwa na makubaliano kwamba watapeana beat. And then it came kwamba S2Kizzy akamtafuta Baddest kwamba beat anayo sasa. Ni issue ya Baddest kufanyaje? Kuweka maneno juu yake, sio? Aha. Kwa ikawa hivyo. Baadaye anasema S2Kizzy alimsikilizisha nani? Rayvanny. Rayvanny akapenda, akatamani na yeye awe sehemu ya ile ngoma, sio? And then ndo hichi kinakuja kwamba it turns out Baddest yuko surprised ngoma imetoka, ni Rayvanny na nani? Na Harmonize. Kwa hiyo yeye alikuwa shook. Haelewi nini kimefanyaje?
Kimefanyika.
Kimefanyika. So yeye ana madai kwamba ngoma ni yake. Lakini pia Rayvanny naye anadai ngoma ni yake. Yeah, lakini labda tuzungumze technically sasa. Technically. Yani kwenye macho ya sheria hii kitu imekaaje? Yeah. Labda tuzungumzie mchakato wa kazi ya msanii ili iwe copyrighted. Inatakiwa izingatie vigezo gani? Sio? Okay. Kwanza copyright, haki miliki, ni haki ambayo anayo msanii juu ya ubunifu wake, juu ya kazi fulani. Na hapa basically kwa sababu tunazungumzia muziki, ni haki ambayo anayo msanii katika kazi yake ya muziki, ile product ya muziki, sio? Ambayo hii haki ina exclude mtu mwingine yoyote, hawezi kuiexploit bila ridhaa ya huyu msanii. Sawa. Okay. Sasa tunakuja muziki ni zao la fikra. Ni ubunifu ambao unasettle akilini mwa mtu. From nowhere huwezi ukaja ukasema mi na haki ya ngoma fulani. Si tutajuaje wewe ndo uliibuni ama umeikopa kwa mtu Kwa mtu mwingine.
mwingine?
Sawa. Hivyo kuna vigezo. Kuna vigezo. Vigezo vyenyewe ni moja, kuna kitu tunaita originality.
Originality.
Knowledge.
Originality kwa wepesi kabisa ni kwamba hii kazi wewe ndio ambaye umefanyaje?
Mtunzi wa kwanza.
Mtunzi wa kwanza, haujaikopa kutoka kwa mtu mwingine.
Kwa mtu mwingine.
Umeona? Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini mbili, lazima kweli tuone kwamba umu kweli ubunifu umo.
Umo.
Kuna ubunifu ndani yake. Huwezi ukakopa tu misemo ambayo tumeizoea ya siku zote ukasema huu ni ubunifu wangu.
Ubunifu wangu.
Hapana. Lazima tuone some sort of ubunifu ndani yake. Hata kama ni slight, lakini ubunifu uwepo. Umeona? Lakini hatuishii hapo sasa. Cha tatu, fixation. Fixation ni kitu cha muhimu. Kuna mahali tunaweza tukarejea kwamba kweli hii mimi ilikuwa ni kazi yangu.
Yako.
Kama ni mwandishi, basi kuna sehemu ambayo umedocument lyrics zako,
Hata kama kwenye simu.
hata kama kwenye simu. Kwa issue ya vocals, kwenye CD-ROM, kwenye DVD, sio? Ni sehemu ambayo unaweza ukafanyaje? Ukatunzia na ukawa na sehemu ya kurejea kwamba hichi ni kitu changu na nilikitunza mahali hapa. Umeona? Automatically hivyo vikiwepo, tunasema kazi yako ipo copyrightable.
Okay.
Ya, na inapata ulinzi kisheria.
Okay.
Yeah.
Sawa. S2Kizzy hapa anaonekana kuwa ndo mtu ambaye ameplay nafasi kubwa sana kwa wote hawa.
Ndio.
Wote, huyu ataongea, huyu ataongea, lakini wote wanakiri kwamba the beat imekuwa produced na S2Kizzy. The same beat akapewa Baddest. Ukiangalia kwenye wimbo ambao Baddest kauposti, kuna sauti ya S2Kizzy ambaye kaimba chorus.
Sawa sawa.
Kwenye wimbo wa RAYVANNY na Harmonize, S2Kizzy pia kaimba chorus.
Sahihi.
S2Kizzy anacheza nafasi gani pale? Yeye kisheria anakuwa kwenye nafasi gani yeye kama producer?
Okay, sasa hii kama zilivyo bidhaa nyingine tunazozijua zinapitia process fulani la. Yeah? Yani mpaka leo hii simu inaitwa simu, kuna mchakato imefanyaje? Imepitia. Kwa mada yetu tukichukulia muziki kama bidhaa, yes, pia nayo imepitia mchakato.
Product, yes. Yeah.
Pale kuna composer, sio? Mwandishi yuko pale. Kuna vocalist kaingiza sauti, sio?
Vocal.
Yuko pale. Tunaye sound engineer na producer mwenyewe S2Kizzy. Ni sehemu ya hii product. Amehakikisha sound recording
Fanyika.
inafanyika, naye ni sehemu ya hii product. Umeona? Kwa hiyo wote hawa ukisoma sheria yetu, the Copyrights and Neighboring Act ya mwaka 1977, sheria namba 7 hiyo, kifungu cha 5, utaona hawa wote wana nafasi yao, wana haki yao, sio?
Wana haki yao, wana haki yao.
Yes. Kwa hiyo ni ngumu sana kusema kwamba Baddest claim ngoma ni ya kwake, akamu exclude nani?
RAYVANNY.
Akamu exclude no, tuseme tu sio RAYVANNY, akamu exclude S2Kizzy kama sound recorder
S2Kizzy. Okay. Na composer pia wa instrument.
na composer pia, kwa sababu tumeona pia na yeye ameshiriki katika kutia sauti, vocals pia, hauwezi kumexclude. Umeona? Sasa hii issue anaifanya inakuwa complex kwa sababu ya kutokujua namna gani hii kitu ifanyaje, ifanyike, sababu panapokuwa hakuna pre-arrangements, makubaliano, issue ndio inakuwa complex kama hivi.
Ifanyike.
Hakuna, mimi siwezi nikasema ngoma yangu pasipo na huyu huku naye kusema ngoma ni yangu.
Wanafanya kazi kishikaji.
Wanafanya kazi kishikaji, ila yangekuwepo makubaliano yangeamua hii battle.
Kwamba mimi ndo mmiliki halali wa ngoma ama nani?
Yeah, sasa hivi Baddest akisema naye ana ile ile demo aliyokuwa nayo akaamua naye anaitoa. Huku kuna sauti ya Rayvanny, kuna sauti ya S2Kizzy. Anaweza kuwa kwenye nafasi mbaya yeye akaamua kuiachia, kwa sababu huku tunaona kwa upande wa Rayvanny yeye amemtoa Baddest, atumia beat ambayo beat inarudi kuwa mali ya S2Kizzy. Yeye sauti zake bado kazitumia. Baddest ana sauti yake, lakini pia ana sauti ya S2Kizzy, ana ubunifu wa Rayvanny, lakini pia ana ubunifu wa S2Kizzy kama beatmaker.
Okay. Sasa tutamuuliza Baddest. Wewe unasema hii ngoma wewe ni mmiliki halali. Sawa. Unaweza kuprove zile elements zetu tatu?
Okay.
Huh? Unaweza kuprove zile elements tatu?
Elements tatu.
Originality, fixation, ubunifu. Jibu litakuwa
Labda anao.
Anao.
Labda anao.
Anao, okay. Lakini hii issue kama nilivyokuambia wameifanya imekuwa complex. Imekuwa complex. Na hapa sasa sheria sasa ina mfavor pia S2Kizzy kwa sababu ana haki na ile
Na ile beat, ni sauti yake, Sound recording.
sound recording. Anayo haki. Haya, tutajiuliza Baddest anaweza akaondoka tu na vocal zake akazipublish zika sound poa masikioni mwetu, ni kitu kigumu. Hawezi kutembea na vocals peke yake pasipo na ule mdundo ambao ameutengeneza nani? Kautengeneza S2Kizzy.
Okay.
Yeah.
Sawa. Lakini pia mendani tumesikia kuna wametumia seme ni wimbo kionjo cha wimbo wa zamani kabisa wa Tabora huko.
Alafu kitu kingine kabla sijasahau, ukija na claim ya kuibiwa kazi, kuna sharti la kuprove kwamba huyu unayemshutumu alikuwa na opportunity ya kuifikia hiyo kazi yako. Yani tunaweza tukaongelea labda katika instance gani? Tuchukulie chumba ambacho tunakaa watu wanne. Tushaishi sana hayo maisha. Unakuta hostel mnakaa watu wanne na kitu kimeibiwa. Sawa. Point ya kwamba mimi nina funguo na wewe una funguo, wawili hawakuwa na funguo, sio? Pasipo na shaka, obviously kama mimi ndo nimeibiwa, yule mwingine mwenye funguo
Ndio aliyeiba.
Ndo aliyeiba.
Anakuwa mtu wa kwanza kuwa suspect.
Kwa hiyo kwenye copyright claim, je, huyu unayemshutumu alikuwa na hiyo chance ya kuweza kuiba hiyo kazi yako?
Rayvanny ya Ambaye ni Rayvanny sasa. Kwa hiyo Rayvanny kwa hiyo S2Kizzy na Baddest ndio walikuwa wapo ndio kama hivyo ni funguo, si ndio? Rayvanny kaja kuingia katikati. Kwa hiyo Rayvanny akatumiwa tu. Kwa hiyo hapo ni kesi ya S2Kizzy na Baddest.
Na Baddest. Haya, ukimshutumu Rayvanny, Rayvanny alikuwa na nafasi hiyo
kwamba alikuja studio
Akachukua hiyo kazi yako mahali ambapo ulikuwa umeinakili. Umeona issue inavyokuwa na ugumu wake. Issue ina ugumu wake.
Lakini pia kuna issue ya kutumia melody au sema vionjo vya kazi za zamani. Mfano kama kwenye huu wimbo tunasikia kionjo SENSEMA Malunde SENSEMA, ni wimbo wa zamani sana.
Sahihi.
Hii wasanii unaona pasipokuwa na maelewano mazuri na mikataba mizuri na wasanii hawa wa zamani ambao watu wamekuwa wakitumia kazi zao, haiwezi kuja kuleta shida.
Hii nayo ni technical. Kwa sababu sheria haijaliacha hiyo. Na sheria nayo ina cha kusema juu ya hicho kitu. Tukiangalia lifespan ya copyright, ni wakati wa uhai. Wakati wote wa uhai wa huyu mbunifu, kazi yake inalindwa.
Muda wote anapokuwa hai, kazi yake inalindwa.
Inalindwa.
Isipokuwa pale anapofariki. Nadhani kama sheria haijarejelewa ni miaka 50.
Pale anapofariki.
Pale anapofariki. Miaka 50 kazi yake inadumu, bado ina ulinzi.
Okay.
Miaka 50.
Kwa hiyo yani mimi nikiwa hai nimerekodi kazi yangu labda nikiwa na miaka 10, sasa hivi na miaka 50. Kwa hiyo muda wote ile kazi yangu inalindwa. Lakini pia hata nikifariki
No, no. Wewe wakati una uhai, unaishi, kazi yako inalindwa muda wote.
inalindwa. Inalindwa muda wote. Na mfano nimesema mfano labda nirekodi nikiwa na miaka 10, alafu nikafariki nikiwa na miaka 60. Si ndio?
Ndio.
Alafu ni baada ya kufariki bado na miaka mingine tena 50 ya kazi yangu kulindwa.
Yes, ukishafariki kuna miaka 50 tena ya kazi yako kulindwa.
Okay.
Kama sheria haijabadilika katika muktadha huo.
Okay.
Yeah. Kuna miaka 50 mingine.
Kwa hiyo inaweza kuleta shida.
Baada ya pale kazi inakuwa inarudi kwenye public domain. Mtu yeyote anaweza akaitumia.
Kwa hiyo mimi sasa hivi hapa ninaweza kutumia kazi ya sanaa miaka 100 iliyopita.
Unaweza kabisa.
Okay.
Unaweza. Yes. Sasa swali lako lile, kama hakuna makubaliano mazuri na watu wenye kazi zao, waliobuni kazi zao, ambao bado wako hai, then kuna cause hapo, wana kila sababu ya kuchukua hatua.
Okay, sawa. Hapo hapo kwenye iko kipengele. What if kazi ya msanii ikawa chini ya kampuni? Yaani mfano msanii yuko chini ya lebo. Kwa bahati mbaya akafariki dunia. Lebo ndio ina own copyright zote za msanii, zinasimamia. Je, kwa upande wa kampuni ambazo zinasimamia kazi za wasanii, lifespan ya hiyo ya copyright kulindwa huwa ni ya muda gani? Au ni ya muda wote kwa sababu kampuni ipo bado?
Ah, okay. Yeah.
Sababu tunakaa uwezo kutumia, kuna kazi za wasanii wengine huwezi kuzitumia zamani, wa Marekani wapi ambao walikuwa zamani miaka ya wamefariki miaka sijui ya ngapi huko, miaka 40 sio ngapi.
Sahihi kabisa. Sasa unajua sheria zipo. Hapa hatuwezi kujadili Copyright Act peke yake. Sawa? Sheria ya kimiliki peke yake. Kuna sheria nyingine nyingi zinakata cross sasa katika issue kama hizi. Inapokuja swala la kampuni, hatuwezi kuiacha the Companies Act, sheria ya makampuni ambayo inaitambua kampuni as a legal person. Kama mtu, kampuni ni kama mtu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo kama ina umiliki na kazi basi umiliki wake
Kama kampuni bado imesajiliwa na iko inafanya kazi basi itaendelea miaka yote hiyo kazi.
inaendelea kumiliki ile kazi.
Okay.
Yeah.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nimefurahi sana. Unajua nitakualika zaidi. Kuna mambo mengi kwenye upande wa entertainment yanakuwa yanatokea na tunahitaji clarification kidogo ya kisheria kama vile ambavyo umefanya sasa hivi hapa.
Sawa sawa.
Mimi by the way kwa upande wangu nimeridhika na majibu yako. Na mimi pia wasanii, ndio maana kuna baadhi ya kampuni au baadhi ya wasanii wanatumia wanasheria kuhakikisha kwamba kazi zao zote zinakuwa katika njia nzuri ili kuepuka masuala ya kupigana faini ya mabilioni ya hela huko.
Sahihi kabisa, na nadhani huo ndo unatakiwa uwe mwelekeo wao. Hii ni wake up call kwao, waanze kuengage wanasheria katika kazi zao ili waweze kuwaongoza katika njia iliyo sahihi. Lakini pia professionalism wanatakiwa wawe nayo. Afu kingine maadili. Maadili ya kazi ni kitu muhimu sana. Kama mimi na wewe tunaweza tukawa na arrangement ama deal ambayo wewe at any time unashindwa kuiheshimu na unakula kona na kufanya kazi na mtu mwingine, that's not a good thing. Sio kitu kizuri kabisa.
Okay. Okay.
Yeah. Kwa hiyo professionalism, maadili ya kazi.
Okay.
Yeah, kitu muhimu sana.
Nashukuru sana kwa time yako, bro.
Yeah, asante.
Bana, mimi naitwa Ricky, nilikuwa na mwanasheria hapa, ameweza kutudadavulia kuhusiana na hii sakata la Rayvanny, S2Kizzy na Baddest pia, lakini pia mambo mengine yanayohusiana na masuala mazima ya kisheria haswa kwenye upande wa entertainment industry. Mimi naitwa Ricky, endelea kututembelea kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, unapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia usiache kutembelea website yetu ambayo inapatikana kama www.rickmedia.co.tz. Behind the camera, my man Director Ben. Bye bye.